Siku ya msiba mkubwa wa jamii ya Kiislamu. Jioni hii imeingia simu, mtu baada ya kunipa salamu, asalamu alaikum, anambia Al Jamiatul Islamia is gone. Nauliza nini? Ananiambia Al Jamiatul Islamia is gone, hujaona kwenye WhatsApp yako? Nikamwambia ngoja nitizame. Nafungua WhatsApp hapo, naona picha ya Al Jamiatul Islamia, alafu limewekwa bango. Kwa wale ambao mnakumbuka, kama wiki mbili tatu niliweka video nikaeleza kuwa wameonekana mafundi wanavunja jengo la Al Jamiatul Islamia. Sasa leo nimeona bango limewekwa pale, na mimi sitalizungumza ile bango. Nadhani watu ambao wanastahili kuzungumza kuhusu nini kinatendeka, kwa nini mali ya Al Jamiatul Islamia ya Waislamu inaondoka, makaijulikane nani kachukua. Nadhani wao ndio watu wastahili kuambia Waislamu nini kimetokea, kwa sababu Al Jamiatul Islamia ni wakfu walijenga wazee wetu miaka mingi toka 1933, na ilipokuja matatizo ya BAKWATA kuundwa na serikali na mali, serikali kukabidhi mali ya BAKWATA, Al Jamiatul Islamia nayo ikachukuliwa na BAKWATA, ingawa Al Jamiatul Islamia ilikuwa ni taasisi ambayo inajitegemea. Watu wamejaribu kufanya juhudi ya kurejesha ile shule, lakini haikuwezekana, imeshindikana. Na faili hapa nimelionyesha katika video iliyopita, ambayo barua ya mwisho Bwana Ali anaitia kwenye faili lake, faili nalo hapa ni barua ambayo anafahamishwa kuwa Al Jamiatul Islamia hati ya kiwanja chake imehamishwa kutoka Al Jamiatul Islamia, wamepewa watu watatu. Wallahi mimi si mtu wa kueleza haya. Haya ni mambo ambayo labda kama watapenda BAKWATA waeleze kuwa nini hatma Al Jamiatul Islamia. Mimi ninachojua, mara kwa mara nilikuwa nikipita pale Jamiatul Islamia lazima nitaingia ndani, kwa sababu nina kumbukumbu nyingi pale. Ndio ambapo wazee wetu walisoma alifu yao na A yao pale katika miaka 30. Na jengo la mbele lile lilikuwa liko chini ya TAMISEMI shule, ingawa Waislamu wenyewe walikuwa nufaiki katika ile shule, kwa shule inaitwa Lumumba. Na nyuma kulikuwa na ofisi za BAKWATA na kuna ndani ofisi ya wilaya wanaitwa katibu sijui wa BAKWATA, nadhani ofisi yake iko pale. Ni masikitiko, ni masikitiko makubwa. Anasema leo ni nakaba kwa siku Waislamu. Kweli ilikuwa ile jengo lilikuwa Waislamu hawana nafasi nalo, liko chini ya BAKWATA, lakini angalau wanaweza kusema BAKWATA si Waislamu, bado imani kwa Waislamu. Lakini leo natazama lile bango pale, hata sielewi unasema nini. Ndio ninasema watu ambao wanaweza kueleza hivi ni BAKWATA. Jengo la Jamiatul Islamia lina historia kubwa sana. Siku moja mtu kanipigia simu hapa, akaniambia, bwana, mimi na kaka yangu, kaka yake ni profesa, tumekwenda kwa Ali Mwinyi Tambwe kumtembelea. Ali Mwinyi Tambwe alikuwa ni secretary wa Jamiatul Islamia huko nyuma, ana historia ndefu, jengo la historia ndefu. Anasema Ali Mwinyi katika mazungumzo akawa anamwambia profesa, anasema siku hiyo ilikuwa inanyesha mvua kubwa sana jioni, tunajitayarisha wakati huo na safari ya Mwalimu Nyerere kwenda Yunu, safari ya kwanza. Mwalimu kaja mkononi ameshika, Mwalimu Nyerere mkononi kashika mwamvuli, anamuuliza Ali Mwinyi Tambwe, "Hey bwana, nipe taarifa ya mchango wa fedha za safari ya Yuno vipi?" Ali Mwinyi anamjibu, anamwambia mambo hayajakaa vizuri. Labda kwa mtu ambaye hajui historia hii anaweza kushangaa, vipi Mwalimu Nyerere aende kwenye jengo la Jamiatul Islamia kwenda kuuliza safari yake? Huyu Ali Mwinyi Tambwe alikuwa ndio secretary wa Al Jamiatul Islamia, Na Idi Faizi Mafungo yeye ndiye alikuwa ndio mweka hazina ya Jamiatul Islamia, na yeye ndiye alikuwa akikusanya zile fedha za Al-Jamiatul Islamia za kumpeleka Mwalimu Umoja wa Mataifa. Nini kimetokea? Ali Mwinyi Tambwe akamwambia Mwalimu, fedha bado bado kabisa. Sasa Ali Mwinyi ana historia nzuri kubwa sana Mwalimu Nyerere. Ali Mwinyi ndiye aliyekwenda, aliongozana na Abdu Sykes na sio mwaka 53 kwenda kumuuliza Mzee Mwapachu. Hiki kisa nimekieleza mara nyingi, sitaki kurudia tena, watu watakuwa wamekichoka. Vipi tunamuingiza Mwalimu Nyerere kwenye taa na tunampa uongozi, na mwaka 54 tunaunda chama cha tano. Haya ni mengine, lakini kubwa ambalo nataka kusema ni kuwa hata hiyo safari ilipokamilika, dhifa ya kumwaga Mwalimu Nyerere ilifanyika katika Jamiatul Islamia. Pale ndipo ilipofanyika dhifa ya kumwaga safari ya kwanza Mwalimu Nyerere anakwenda Yuno. Alifanyiwa dhifa katika jengo la Al-Jamiatul Islamia fi Tanganyika, jengo la Umoja wa Waislamu wa Tanganyika. Leo jengo hili sijui limeuzwa, hatujui kuna kitu gani. Ndio narudia kusema basi BAKWATA utakuwa katika hali ambayo wao wanaweza kueleza kuwa limetokea. Nakumbuka uwanja uliokuwa ujengwe chuo kikuu cha Waislamu, siku Sheikh Ponda na wenzake walipokwenda kukomboa baadhi ya eneo moja, maana kiwanja kilikuwa kikubwa na kiliuzwa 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 ikabaki sehemu. Ponda na wenzake walipokwenda kukomboa, siku ya pili mimi nilikuwa Morogoro, asubuhi nimeamka, nilikuwa nimepangiwa kipindi cha mubashara na TV Ibad, Radio Ibad. Sasa nasikia tangazo wanasema kuwa Sheikh Ponda na wenzake wamekwenda kwenye Chang'ombe, kwenye kiwanja ambacho kilikuwa kinamilikiwa na BAKWATA, kwenda kukinusuru angalau kibaki, na wamesema kuwa pale watajenga msikiti ambao wataupa jina Sheikh Hassan bin Amer. Sheikh Ponda alikuja akakamatwa na wenzake, alivamiwa na askari usiku pale, na iliyobakia ni historia, sote tunajua nini kilitokea pale. Pamebakia simulizi kuwa hapa ilikuwa Waislamu wajenge. Sasa kila kitu chetu kizuri, kila kitu chetu kizuri Waislamu kinapotea hivi hivi tu, na Waislamu maskini na Mungu wamekaa kimya tu, wanatizamana, wamekaa kimya tizamana. Assalamu alaikum.